Jamani, jamani, jamani.
Yes, mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ? Ni time nyingine tena unakutana ndani ya Top Level TZ, na leo tukiwa tuna mkali wa mziki wa Bongo Flava Tanzania, Beka Title kutoka Kinondoni, au sio mzee? Vipi?
Bwana kama kawa.
Poa, mambo ni aje mzee?
Eh bwana, shwari kabisa.
Bwana, ni moja kati ya msanii ambaye una muda mrefu kidogo kwenye mziki wa Bongo Flava, lakini pia umefanya vitu vingi sana vizuri. Kwanza Beka Title, unaweza ukazungumziaje kwa kifupi career yako ya mziki kwa ulikotoka na hapa sasa hivi ulipofika?
Kwanza namshukuru Mungu, na siku zote unapokuwa unaanza panakuwa pagumu, unapoelekea panazidi kuwa parahisi kutokana na mapambano. Kwa hiyo namshukuru Mungu hapa nilipo, kwa sababu kuna watu wengine wanatamani kuwa kama Beka Title. Kwa hiyo lazima umshukuru Mungu kwa hatua ambazo mwenyewe nazipiga, lazima najipongeze. Kwa sababu ulipotoka na unapokwenda panakuwa pana tofauti. Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru Mungu. Yeah.
Mara nyingi unaonekana kuimba mziki wa R&B, na ukiwa wanamziki wengi sana wa R&B Bongo Tanzania wanaonekana kama wanaimba vizuri sana, na wewe ni mmoja kati ya msanii ambaye unaimba mziki mzuri sana, lakini hampati nafasi sana ya kusikilizwa, yani kusikilizwa sana sana na watu. Beka Title, kwa upande wako hili unaweza ukaitazamaje?
Watu wanasikiliza, ujue yani basi siweza nikasema kwamba sio kila mtu atapenda mziki wa fulani. Mimi na mashabiki zangu, ukimtoa labda Minimal Music, Steve R&B, wana mziki wao. Unajua kila mtu, kwa sababu wanamuziki tuko wengi. Umeona mimi kuna sehemu nikienda sehemu zangu mwenyewe kabisa najua da kweli watu wananikubali. Kwa hiyo tumegawana sehemu, naweza nikasema ni kila mtu na nafasi yake. Yeah.
Lakini pia ni mwanamuziki ambaye unaonekana mara nyingi sana mikoani, safari za mikoani, ukipigiwa simu Beka Title unasikia mara niko Morogoro, mara niko Arusha, mara niko Tanga. Imekuwa ni mwanamuziki ambaye unasafiri sana mikoani. Hii kule mikoani unaenda kwa show ama kuna biashara nyingine ambayo unalifanya tofauti na muziki?
Inakuwa ni show mara nyingi. Si unajua eh? Sometimes mimi nimefikia level sio mpaka promoter anipigie simu. Kwa sababu connection zote nazijua na mapromoter nawajua. Nampigia tu simu. Bwana, ukumbi fulani inakuwaje, kiasi gani huku bwana, ukumbi milioni tunalipa hivi na hivi, hoteli kila kitu tunajisimamia sisi. Tusimamie matangazo tunakutumia, simamia. Tunaenda tunafanya wenyewe kazi. Kwa sababu ni muda mrefu tuko kwenye game. Afu kingine pia sasa hivi changamoto zimekuwa nyingi, muziki umekuwa mgumu pia kwenye upande wa isitoshe pia corona imezingua show nyingi kwa zimefungwa. Kwa sasa hivi namshukuru Mungu na Mheshimiwa Magufuli rais wetu alivyosema kwamba corona imeisha, tuendelee kufanya kazi. Umeona? Ndio show sasa hivi zinaanza kufunguka kwa sababu promoter sasa hivi wengi wamekuwa wakikuona wakuona hapa niko Dodoma, basi ujue mtu wa Shinyanga na Tabora atanifuata karibu pale, lakini kuliko kumtoa msanii Dar es Salaam direct inakuwa ni gharama. Kwa hiyo wenyewe mapromoter pia sasa hivi wanaona Beka iko Morogoro, wanakufuata Iringa, show Iringa wanakufuata pale karibu, wanakupeleka kwenye show. Kwa hiyo muda mwingi nasafiri nafanya show, kwa sababu ukisema usifanye hivyo utalala na njaa mpaka utegemee simu ya promoter, sio?
Mwaka 2019 ulikuwa ni mwaka ambao Beka Title kuna kazi kidogo nyingi nyingi, sikosei kama tatu hivi uliziachia mwaka 2019.
Yeah, kweli. Tatu ngoma nimeachia na PZMC, nimekuja nimeachia Acha Umbea, kuja nimeachia na Country Boy nafikiri Kula Bata, yeah.
Lakini huu unaonekana pia kwa mwaka mmoja huwa unatoa nyimbo nyingi sana. Nataka kukuuliza kwamba hii inatokana ni kwa nini? Kwa sababu kwa mwaka wasanii wengi tunaojua sisi wengi sana utasikia kwa mwaka mmoja nyimbo moja, lakini Beka Title anaweza akachia ngoma tatu.
Mimi tangia mwaka umeanza sasa hivi ndio kwanza na hii video ya tatu. Sio nyingi, naweza mpaka mwaka ukaisha nikafanya video 4 au 5 basi, yeah. Kwa sababu video nazo ni gharama, budget, kila kitu, yeah. Kuna watu wanafanya video hata ukifuatilia kina Diamond nani, kina Harmonize, kina Alikiba, ukiwaangalia nao wenyewe kwa mwaka mtu anaweza akatoa video labda 5, 4, 6, sometimes 3, kutokana na budget pia. Alafu pia kingine ngoma pia unaweza ukatoa katika kingine ninachofanya mpaka hapo usitoe video nyingi kwa mwaka pia. Unaweza ukatoa nyimbo ya kwanza ikafanya vizuri, ya pili vizuri, ukatoa sasa ya tatu ikahit sana, kwa hiyo inabidi sasa pale usitoe nyimbo mpaka uifanyie ile nyimbo, ipe nafasi ifanye vizuri, ufanye na shows. Yeah.
Mwaka huu tumekuona umedropisha nyimbo nyingine video ambayo inajulikana kama Bongo Mbele. Kwa nini Bongo Mbele? Unaweza ukatudadavulia kidogo hapa?
Kwa nini Bongo Mbele? Bongo Mbele nimezungumzia, yani kwa ujumla nyimbo nzima nimezungumzia Dar es Salaam, yani nimeisifia tu, nimeisifia Bongo kwa ujumla, yani yeah, kitu kama hivyo.
Na video director alikuwa nani?
Video director alikuwa ni D Mula, na producer alifanya hii anaitwa Plumber. Yep.
Na tumeona kwenye video kukuwa na vitu vingi sana vikiwa inaonekana ni video moja ambayo ina quality moja ya hatari sana. Kwanza hongera kwa hilo.
Bwana nashukuru sana.
Location. Bro, tumeona kuna madaraja mengine Bongo sijai kuyaona hapa. Umeona kuna location fulani za kimbele mbele fulani hivi. Ilikuwaje ile?
Kwanza cha kwanza namkubali sana Mheshimiwa Rais. Tanzania sasa hivi imejengwa sana unajua. Madaraja mengi, yani asilimia kubwa mle ndani ya video yangu, magorofa nini mengi ni Bongo mengi.
Yaani vitu vya mbele viko kama viwili si au viwili au kama kitu kama viwili havizidi vitatu. Lakini picha nyingi ni za Bongo kwa sababu material pia madirector wanayo.
Sasa kule mbele ilikuwaje? Yaani mbele ulienda mbele ama director ndo alienda mbele kuchukua?
Ano, si vitu viko kwenye nini? Kwenye YouTube, watu wana download material unaweka. Yani kwa mfano huwezi kuweka vitu vyote vikawa vya uongo. Tuta mix na nyumbani unachukua na kingine kidogo. Video nyingi ziko hivyo. Unaweza kuona video inaanza kama video ya nani? Ya Shetta, kama umeangalia Mr Blue na Jux.
Yeah, ndio.
Kama uko makini, angalia video kati inaanza Rolls Royce gari, lakini zile gari ni picha ambazo kina Shetta hawajashoot vile. Zile picha ziliungwa na mazingira ile nyumba wakaunga video ndio ikawa vile.
Moto wa Bongo Mbele unaonekana sasa hivi ni moto mkali sana, na nyimbo ambayo tunaona inaenda vizuri sana hata kwenye platform tofauti tofauti. Mategemeo yako ni nini hasa mwaka huu 2020?
Mwaka huu Mungu akipenda mpaka tutafunga mwaka nitaachia video kama 4 tu basi. Ambao kuna hii hapa Bongo Mbele nimeachia, nashukuru Mungu watu wamepokea vizuri, wananisupport, kwa hiyo itakuja nyingine video kama hapa nimebakisha watu wanadai, washabiki wanadai kama video 2 ambazo ndo zimebaki, na sasa hivi na shoot baadhi ya video ili niweze kufunga nazo mwaka kwa sababu mwezi wa 7 tayari.
Maana mule unyama mwezi mwingi sana umepita mule.
Yeah, unajua sometimes game linataka hivyo kwa sababu mimi nafanya kila aina ya muziki. Nafanya bongo flava, nafanya trap, nafanya muziki wote R&B. Sasa mimi nafanya R&B, kwa hiyo nafanya muziki wa aina singeli, chochote mimi naweza kuimba. Kwa hiyo naamua tu kipindi hiki, kwa sababu kipindi hiki watu wanapenda trap. Ukiangalia kina country wanatoa trap, nikaona sio mbaya na mimi acha niwaachie kwa sababu nilikuwa ninazo ndani. Kwa hiyo ni kuzishoot tu.
Kuna maneno yanasemekana kama Beka Title ni moja kati ya chorus killer Bongo. Yaani mmoja kati ya mtu ambaye ukimweka kwenye beat ya hip hop ya msanii huwa anafanya maunyama fulani ya kutisha sana. Tumeona kuna baadhi ya nyimbo ambazo wewe ulikuwa kama mtu ambaye ulipiga chorus zilitisha, zilikuwa nyimbo kubwa sana. Hii kwa upande wako unaweza ukaizungumziaje? Unaongelewa hivyo kama wewe ni mkali sana kwenye chorus, kwenye beat za hip hop unapopewa nafasi.
Najua. Kwa mimi si kazi yangu, kwa hiyo siwezi kuharibu. Hata wewe ukinishirikisha tunaelewana, lakini ukiwa unajua kufanya, ukiwa unajua nini unachokifanya. Mimi mtu anaweza kanishirikisha ukiwa huwezi kufanya nyimbo, huwezi kuimba vizuri, mimi sifanyi na wewe. Naweza nikafanya na wewe hata bure ukiwa mkali na nimekukubali na kutunuka ngo nipigie chorus nyimbo kali. Iko hivyo. Kwa hiyo najiamini, afu isitoshe mimi nafanya muziki muda mrefu, kwa hiyo naelewa nini nakifanya. Ndio maana nikiingia studio kwanza waga siandiki. Mashairi tu yenyewe anakuja naingiza verse basi. Shughuli imeisha.
Kuna kitu hapa katikati tuliwahi kukisikia bwana kuhusiana na kundi ambalo mlikuwa mlishirikiana vizuri sana miaka 5 nyuma, 6 iliyopita. Ni hapa nazungumzia B.O.B Micharazo, Beka Title ukiwa kama member wa chorus, Mr Blue, Nyandu Tozi, Chris the Don, Gaza. Mlikuwa mkifanya vizuri sana na wengine ambao sijawataja hapa. Mlikuwa mkifanya vizuri sana, lakini hapa katikati ikaonekana kama kunasemekana kuna tofauti tofauti fulani hivi ambazo zilifanya zikawatenganisha. Tulikutana na Gaza tukapiga naye story akafunguka vitu vyake, tulikutana na Uswege akafunguka vitu vyake, Mr Blue naye pia tulikutana naye tukapiga naye story akafunguka vitu vyake. Leo tumekutana na Beka Title, na yeye alikuwa ni member katika kundi hilo la B.O.B Micharazo. Kitu gani ambacho kiliwatenganisha nyinyi katika hili kundi na sasa hivi kunaonekana kila mtu anafanya mishe zake? Lakini hivi karibuni kuna kazi tuliona zimetoka ya B.O.B, lakini hatukumuona Nyandu Tozi wala Mr Blue. Hem, tufungukie hapa.
Unajua nini? Si kwanza tujagombana. Mimi sina ugomvi na Nyando wala Mr Blue. Haya maisha unajua sisi watu wazima, unajua. Mimi na familia yangu, Nyando na familia yake. Alafu hivyo vitu sipendagi kuviongelea mara kwa mara, inaonekana labda kuna ugomvi lakini sio ugomvi kwa sababu inafika kipindi mtu anajisikia kufanya mambo yako uwe huru. So unajua nishakaa sehemu muda mrefu, so niliongea kwamba mimi kwa sababu B.O.B ipo. Ipo kama familia tunafanya, tushakuwa watu wazima, tushatoa hits, watu wanatujua. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu anafanya solo. Siwezi kukaa kutegemea eti kundi, mimi siishi kwa ajili ya kundi. Umeona? Kwa mwisho wa siku tukaona kila mtu tuafanye kazi zake. Huyu anafanya kazi zake, huyu anafanya kazi zake, basi. Lakini kusema ugomvi, bifu, hamna kitu kama hiko. Kitokea biashara, simu zinaita kama kawaida. Sema watu washazoea kutuona kwenye makolabo ile nyimbo kila siku. Sasa yale kila kitu kina mwisho. Walikuwepo G-Unit, NWA, mbona wote hawapo sasa hivi? East Coast wako wapi? TMK wanaume halisi, hivyo vitu vya kawaida kwenye muziki. Yeah.
Na hii karibuni baada ya kurudi, lakini hawa watu wawili walikuwa hawaonekani wakiwepo kwenye kundi, nayo ilikuwaje?
Hamna, wale walikuwa busy na mambo yao, ndio maana sisi tukafanya. Alikuwa hapo hamna ugomvi. Sema wale Nyando alikuwa kasafiri na Baisa kasafiri. Kwa hiyo sisi hatuwezi kusema tusipewe ofa labda studio fulani tufanye tukaacha, hapana. Tukafanya, tukatoa nyimbo na nyimbo ikafanya vizuri, lakini hamna ugomvi kusema labda beef wala nini. Mbona Nyando anatoa nyimbo zake na watu wake na Baisa anatoa. Hiyo ni kwa support, kwa sababu kama mimi nina jina pia naweza nikasupport wengine. Mungu akikupa wewe uongozi basi inabidi na wenzako wengine pia uwasupport.
Kuna maneno yanasemekana pia mengine kwamba mziki wa Bongo Flava Tanzania kwamba kuna watu ambao wanaudidimiza, wanakopi sana staili za mziki wa nje. Hapa wengi sana wanatupia hesabu, huwa wanatupia maneno haya kwa Platnumz, Konde Boy, yani watu ambao wanatokea pale Wasafi kama wanauharibu mziki wa Bongo Flava na kukopi sana mziki wa nje ya Tanzania, Nigeria, huko magharibi mwa Afrika. Kwa upande wako Beka Title, unaweza ukaizungumziaje hii bro? Ina ukweli wote?
So kweli. Mziki kwanza hamna mwenye mziki, kila mtu mziki wa kwake. Na wa Nigeria wamemkopi nani? Wa Marekani wamemkopi nani? Kwa hivyo ni vitu vya uongo. Tusema kwa sababu watu wako ni time yao ya kutrend, sio kina Konde Boy, Wasafi, vitu vya kawaida kuongelea mziki. Mziki akatazwi mtu kufanya chochote, unafanya. Mimi naweza nikasikia buti la Jeje, si nyimbo yake, nikakopi kiki, nitengenezee kama kiki za Jeje nikaimba. Hamna mwenye mziki. Ubaya tu ile kukopi, kuiba na mashairi ya watu pale ndo mnapelekana mahakamani. Lakini eti kukopi beat kidogo, hivyo vitu vya kawaida kwenye mziki, yeah. Kwa sababu hamna mtu kitu hakuna mtafute producer wote kwamba hichi kitu nimekifanya mimi, sio kweli. Yeye mwenyewe atakuwa copy sehemu.
Ulishai kukaa siku moja ukasema Beka Title yani kama mziki unataka kuuacha, kuukacha hivi au umekuchosha hivi?
Siwazi, na kwanza muda huo sina. Kwa sababu mimi naishi kutumia mziki. Nitakufa nikisikia nimekufa na mziki wangu ndio umeishia hapo hapo. Yani siwezi kuacha mziki. Hilo swala alipo kabisa tena lifutwe.
Kitu kingine ambacho watu hawakijui kuhusu Beka Title tofauti na mziki.
Tunapiga mishe nyingi. Si unajua bwana, vitu vingine huwezi kuviongea. Sometimes deal nyingi tunapiga mishe mishe. Kwa sababu huwezi kukaa ukategemea pia mziki, kwa sababu sometimes unakuwa hamna show, unakuwa mtu wa kawaida. Kwa hiyo lazima ujimix na biashara hii, mara huku uwekeza hiki hivyo, maisha ya kawaida.
Wewe ni msanii wa Bongo Flava, lakini inasemekana msanii mwenzenu wa Bongo Flava kama anataka kuchimba hivi kumuua msanii mwingine wa Bongo Flava mradi asiweze kukaa kwenye game vizuri, yani asiweze kusimama on top. Hapa namzungumzia Platnumz na Harmonize Konde Boy. Kama Platnumz anafanya njia hivi za kumuua Harmonize kwenye game ya mziki wa Bongo Flava, Beka Title ni mkongwe kuliko Diamond Platnumz wala Konde Boy, ni wa muda sana kwenye game ya mziki wa Bongo Flava. Wewe unaona kwenye mitandao ya kijamii, unahisi kweli hii kitu ipo kama kuna njia za Platnumz kumchimba Konde Boy asiweze kukaa juu kuliko wewe?
Hamna kitu kama hiko. Kwa sababu yeye kamlea mwenyewe mtoto wake. Dogo sana iga mtoto ukimlea mwenyewe. Kwa mfano mimi mtoto wangu wa kike anaambia baba mimi nataka kuimba. Kwa hiyo anaiga nyendo zangu, ananiona home anavyoona naimba kwenye TV, unajua zile. Kwa hiyo Diamond kamlea Harmonize. Kwa hiyo hawezi hata siku moja Diamond eti amdidimize yule.
Labda cha mwisho ambao unaweza kuambia mafansi ambao wanakufuatilia, sababu umetoa kazi na kazi inafanya vizuri sana, unaweza kuambiaje mashabiki wako ambao wanamkubali sana Beka Title?
Bana, mimi nawapenda sana mashabiki zangu, pia wasisahau kuangalia Top Level TV, TZ, we taking over like never before. Kwa hiyo kama kawaida Instagram natumia Beka Title underscore TZ, Facebook Beka Title, Twitter Beka Title. Watu waendelee kusubscribe kwenye YouTube channel Beka Title pale, ngoma zote, video zote ziko pale, Bongo Mbele, featuring PLM. Bwana, mimi nashukuru sana.
Asante sana bro.
Pamoja sana.
Bana mfuatiliaji wa Top Level Tz, ilikuwa ni exclusive interview na brother Beka Title, mmoja kati ya mkali wa muziki wa R&B Bongo wa Bongo Flava. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngovi Zidoni, mnyama mkali Ngovi TZ, mzee wa majina mengi in town. Asante.
Chi. Jamani, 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 jamani. Mungu Baba wetu tusaidie, tushike mkono tusonge. Watanzania tusikate tamaa, tupige magoti tuombe.
Wananiita mbunge mtarajiwa, ama ukipenda basi nite Mshua Master. Bwana, mimi Kingwendu bwana, naangalia sana Top Level TZ. Heno heno kwa raha zangu. Thank you my friendos.